Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Dr. Samia aahidi kusimamia mkoa wa Kigoma kama kitovu cha biashara na uwekezaji. Serikali yaandaa sera ya uchukuzi 2025-2035. Na katika habari za kimataifa, waziri mkuu mpya Nepal atoa wito kwa vijana kuwa watulivu. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie mkoani Kigoma ambapo tunaelezwa kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa ya kimkakati nchini na ameahidi kuusimamia kama kitovu cha biashara na uwekezaji endapo ataaminiwa kuongoza baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Kutoka mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza Jumapili Septemba 14 katika viwanja vya Katosho Kigoma mjini, Dr. Samia amesema serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kuunganisha Kigoma kwa njia zote kuu za usafirishaji wa reli, anga, barabara na maji ili kuhakikisha uchumi wa mkoa huo unakuwa kwa kasi na kufunguka kwa fursa nyingi za uwekezaji.
Tutaendelea kuwawezesha wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo pamoja na mikopo itakayoendelea kutolewa na halmashauri kwa yale makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kama mlivyosikia wakati nikizindua kampeni, nimesema kwamba tutatenga shilingi bilioni 200 ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Vile vile tumejipanga kutimiza ahadi yetu ya muda mrefu ya kuboresha vibanda vya machinga pale Kibirizi. Kazi hii tumewapa Wizara ya Uchukuzi, wanapoendeleza na kuboresha bandari ya Kigoma, basi wafanye na hili pia.
Kuhusu sekta ya usafiri wa reli, Dr. Samia amesema ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Tabora hadi Kigoma utaunganisha pia Tanzania na mataifa jirani ya Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ili kulifikia lengo hilo kwenye miundombinu ya usafiri na usafirishaji ambao ndio mhimili mkubwa wa kukuza uchumi, tumejidhatiti kuunganisha mkoa huu kwa njia zote, yaani barabara, anga, reli na njia ya maji. Tayari maboresho ya uwanja wa ndege kama ilivyosemwa hapa yanaendelea, njia tayari imeanza kutumika na jengo linaendelea kujengwa. Mradi huu ni sehemu ya mpango mpana wa kitaifa wa kulifungua anga la Tanzania na kuimarisha shirika letu la ndege la Air Tanzania ambalo ndege zake zinatua pia hapa Kigoma. Shirika letu limezidi kupanua mabawa yake na hivi karibuni linatarajiwa kuanzisha safari za ndege za kwenda Lagos kule Nigeria.
Naye mgombea ubunge wa CCM jimbo la Kigoma mjini Brighton Kipando kwa jina la maarufu kama Baba Revo amesema changamoto zilizokuwepo awali ikiwemo maji, umeme na barabara zilizokuwa zikiukabili mkoa huo kwa muda mrefu zimetatuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya utawala wake.
Kazi kubwa ulizozifanya katika jimbo la Kigoma mjini, sisi tulikuwa tunaziita mfupa mgumu. Kuna mifupa migumu iliyokuwa imetuandama wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, lakini kwako umeigeuza imekuwa biskuti. Na mimi kikawaida huwa simsifii mtu uongo. Mashahidi wa haya nayoongea ni wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, hawa hapa. Mfupa mgumu wa kwanza ambao uliwashinda baadhi ya viongozi ambao walipata nafasi ni maji. Mama, maji jimbo la Kigoma mjini limepambwa na ziwa zuri Tanganyika, lakini tulikuwa tunayaona maji ziwani, mtaani hakuna maji. Wakina mama wa jimbo la Kigoma mjini watakuwa mashuhuda, wameteseka kwa miaka yote, lakini wewe ulivyokuja mama yangu umefanikiwa kuwatua ndoo wakina mama katika jimbo hili.
Katika kampeni hizo, mratibu wa kanda wa chama cha ACT Wazalendo Saidi Rashidi ametangaza rasmi kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, akieleza kuwa amevutiwa na utendaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amemaliza leo kampeni zake katika mkoa wa Kigoma.
Asante sana Josephine Kaponya kwa taarifa hiyo. Wizara ya Uchukuzi ipo kwenye mchakato wa kuandaa sera ambayo itaendana na wakati uliopo kwa kuzingatia mabadiliko ya teknolojia na uhitaji wa wafanyakazi itakayoiwezesha serikali kupata matokeo chanya. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Ellen Manyangu kwa taarifa hiyo.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Godius Kahyarara amefahamisha hayo kwenye kikao kazi kilichowakutanisha wadau na wakuu wa taasisi zilizopo chini ya wizara hiyo kwa ajili ya kupokea maoni ya uboreshaji wa sera ya uchukuzi ya mwaka 2025-2035 na kuongeza kuwa sera ya uchukuzi itakuwa na mambo muhimu ya kuendeleza na kusimamia miradi mbalimbali kama vile ujenzi na uendelezaji wa reli ya kisasa SGR, ujenzi wa vyuo, bandari na meli.
Technology inatusaidia nini? Swala la maintenance inarudi kwenye sustainability. If you don't have adequate resource ku maintain hizi structure na infrastructure, tutakuwa tumemiss the point ya sustainability. Sasa muangalie kwenye sera tunazungumza nini. Hatutaki kuzungumza mambo mengi, lakini kuwe na bullets fulani ambazo zinamlead anaye implement sera ajue kwamba ni lazima, there is no option, lazima tuwe na mfumo wa kuwa na resource za kufanya maintenance.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wizara hiyo Ludoviki Nduhiye amesema sera ya uchukuzi itaangazia mambo makubwa hasa ya miradi ya wizara hiyo, huku mratibu wa zoezi hilo la kuandaa sera ya uchukuzi Dr. Josephat Kweka akisema sera hiyo mbali ya kuboresha huduma pia itakuza biashara.
Sera inatakiwa ni broader statement ambazo unaweza ukazitafasiri kwenye programs mbalimbali sasa kwenye eneo hilo, kwa sababu unaweza ukaja na long term program ya maritime ya miaka 10, mpango wa maendeleo kabambe wa sekta ya majini wa miaka 10. That is a policy document. Unajua policy sio lazima kawe kasera, haka ni kadogo sana, kanatoa broader statement tu kuelekea huko, na hizo lazima tuwe tumezicapture humu za maritime statement zake. Sasa unazitoa hapo unazipeleka kwenye bigger program, bigger picture.
Ambapo matarajio ni kwamba sekta ya uchukuzi itakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya uchumi. Na pia tunatarajia kwamba hii sera itakuwa sera ya kutekelezwa kwa muda wa miaka 10 au 15, lakini kwa sasa hivi mpango kazi ambao tunauandaa ni kwa hii sera iweze kutekelezwa kwa miaka 5. Na matarajio makubwa kwamba kuna mambo ambayo yamebadilika kidogo kulinganisha na sera iliyopita. Sasa hivi maono ya serikali ni kuifanya sekta ya uchukuzi iwe zaidi sekta ya kibiashara badala ya kuwa sekta ya huduma peke yake.
Naye mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Uchukuzi Maseke Mabiki amesema kuwa uandaaji wa sera hiyo umejumuisha wadau na taasisi zote zilizopo chini ya Wizara ya Uchukuzi.
Idara wote, wakuu wa taasisi, wakurugenzi wasaidizi na wakuu wa taasisi wote na wataalamu wote, ili kuhakiki. Baada ya kupata rasimu kutoka kwa mtaalamu ambaye ni Talanta, tumeweza kuhakiki sera yetu, na kwa kweli tunategemea kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe tumepata sera ambayo itakuwa ni sera ya uchukuzi ya mwaka 2025.
Asante sana Ellen Manyangu kwa taarifa hiyo. Katika kukabiliana na changamoto ya matumizi mabaya ya teknolojia hususan mitandao na kuwezesha jamii kunufaika na uwepo wa teknolojia, taasisi ya African Think Tank Foundation ATTF imesaini makubaliano ya ushirikiano na taasisi ya Atshak Foundation ili kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mitandao kuwezesha kukuza uchumi ikiwemo kufundisha kilimo cha kisasa. Zaidi tuungane naye Mrisho Mapeo.
Akizungumza katika hafla ya kusaini makubaliano hayo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa taasisi ya African Think Tank Foundation ATTF Elizabeth Riziki amesema elimu ya matumizi sahihi ya mitandao itasaidia kupunguza changamoto ya wizi na utapeli mitandaoni, lakini pia itawezesha jamii kupata weledi wa shughuli za kiuchumi ikiwemo kilimo. Aidha, Elizabeth ameongeza kuwa elimu hiyo pia itasaidia kuendelea kudumisha amani ya nchi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ambapo watu wamekuwa wakitumia mitandao kupandikiza chuki na uvunjifu wa amani. Badala yake, elimu hiyo itawezesha Tanzania kuendelea kuwa ni kisiwa cha amani na sehemu bora ya shughuli za kiuchumi na uwekezaji.
Tunawekeana ahadi ya pamoja ya kubadilisha maisha na kuimarisha uwezo wa wakulima wadogo wadogo, kuwezesha jamii kupata elimu na maarifa ya kifedha. So sisi kama Africa Think Tanks Foundation tukishirikiana na wadau wengine ikiwemo AST, tutahakikisha kwamba tunatoa elimu kusaidia kila mwanajamii kutumia mtandao kwa faida.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi ya Atshakti Foundation Mira Solanke amesema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, hivyo kupitia ushirikiano huo watatoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya pembejeo bora pamoja na kufanya tafiti za udongo ili kuboresha kilimo, huku Somesh Kulshrestha, mwanzilishi wa taasisi ya Atshakti Foundation, akisisitiza suala la matumizi ya mitandao ya kijamii kutumika kwenye shughuli za kiuchumi na kuimarisha amani.
Lengo kuu la Ardhi Shakti ni reducing living cost. To reduce cost ya mwananchi wa Tanzania ili aishi kwa living cost ndogo sana. Tumefanya mambo mengi na leo tunaenda na kuendelea mambo mengi. Tunaenda kufungulia farmers, tunaenda kuwasaidia farmers jinsi wanavyofanya hizo kazi, kulima nini. Tunaenda kufanya computer classes ili wanafunzi wapate idea zaidi kwenye internet. Internet ni kubwa sana, ina mambo mengi, lakini watu wangapi wanajua kutumia hiyo internet? Wewe sasa hivi ukimpa simu tu mtoto wako anaenda kufungua YouTube direct. Sio vizuri mtu afungue YouTube direct au Instagram direct. Kuna apps siku hizi, AI inawasaidia watu wajifunze. Kwa hiyo lengo kuu kwa sasa hivi ni kufundisha wanafunzi, students na watu wazima waelimike. Tanzania tuelimike. Hiyo ndo sababu kuu tumekutana hapa.
Kwa mujibu wa taasisi hizo, kumekuwapo na ongezeko la matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii ambapo watu huandaa na kusambaza maudhui ama taarifa bila kuzingatia madhara ya baadaye. Hivyo ushirikiano huo uliosainiwa unakwenda kutafuta suluhisho la changamoto hiyo ili mitandao itumike kwa maendeleo, na wameomba ushirikiano kutoka kwa serikali, taasisi binafsi, asasi za kiraia pamoja na jamii kwa ujumla.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Tanzania inaendelea kupiga hatua kubwa katika kuwezesha sekta binafsi ambayo imekuwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi na kuvutia wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali duniani. Ellen Manyangu ameandaa taarifa zaidi.
Haya yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa idara ya Mashariki ya Kati, Balozi Abdalla Abbas Kilima, wakati wa ziara ya ujumbe wa wafanyabiashara kutoka Oman katika bandari kavu ya kampuni ya PMM Group.
Matarajio ni kukua kwa biashara kati ya nchi zetu mbili kutokana na kupatikana kwa usafiri wa uhakika ambao utapeleka bidhaa zetu nchini Omani na kuleta bidhaa za Omani hapa nchini Tanzania. PMM wametuonyesha kwamba wana meli tatu ambazo ziko tayari kutumika katika kukuza biashara baina ya Tanzania na Omani kwa kusafirisha bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania kwenda Omani na kutoka Omani kuja Tanzania.
Katika ziara hiyo, mkurugenzi mtendaji wa PMM Group Dr. Judith Muhina amesema kampuni yake imelenga kuimarisha ubia na kuwa kiunganishi cha fursa baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na wale wa kimataifa.
Tutaweza kusafirisha bidhaa zinazozalishwa hapa Tanzania kama nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, chumvi, wanahitaji na mboga na maua kwenda kwao Oman. Kwa hiyo sisi kama wasafirishaji tunaona ni fursa kubwa, itakuza uchumi na tutapakia product za Oman kuja huku kama vile sulfur ambayo inahitajika katika migodi sana, fuel oil, jet oil. Tutaleta pia na bidhaa zingine za vifaa vya ujenzi na kama hivyo ambavyo Vinahitajika Tanzania. Tunafurahia hii hapa ujumbe huu chini ya uongozi wa rais yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, uchumi unakuwa mkubwa sana Tanzania kwa sasa.
Naye Salmu Al-Busaidi, mkuu wa msafara kutoka eneo maalumu la kiuchumi nchini Oman, amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye mazingira rafiki ya uwekezaji na hivyo ipo haja ya kuongeza mashirikiano ya kibiashara.
Asante sana Ellen Manyangu kwa taarifa hiyo. Mgombea ubunge wa jimbo la Bunda mjini wilayani Bunda mkoani Mara, Esther Bulaya amewaahidi wananchi katika jimbo hilo pindi watakapomchagua atahakikisha anasimamia ujenzi wa barabara za mitaa kwa kilomita 25 pamoja na ujenzi wa stendi ya mabasi. Emmanuel Mashaka nayo taarifa zaidi.
Bulaya ameyasema hayo kwenye uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi katika jimbo hilo ambao umefanyika katika stendi ya zamani ya mabasi.
Na hapa ni katikati. Hakuna mtu anayetoka Arusha kwenda Mwanza apiti Bunda. Hakuna mtu anayetoka Mwanza kwenda Musoma apiti Bunda. Tunahitaji Bunda iwe na hadhi kama jina la jimbo lake linavyoitwa jimbo la Bunda mjini. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakapoleta hoja hii wewe unajua na kusukumiaga pasi. Nataka nisimamie ujenzi kupitia mradi wa TACTIC, ujenzi wa kilomita 25 katika mitaa ya Bunda mjini. Na niwaambie jambo hili chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan linaenda kutekelezwa.
Bulaya amesema kwa sasa wananchi wanahitaji kuona mji wa Bunda unakuwa na hadhi kama lilivyo jina lake, hivyo atakapoingia bungeni atahakikisha barabara za mitaa, soko pamoja na stendi zinajengwa kisasa.
Nitasimamia soko la kisasa liendane na hadhi la soko wa mji wa Bunda kama kulivyo Njombe mjini, kama kulivyo Tanga mjini na maeneo mengine yote yanayoitwa majimbo ya mjini.
Huyu jamani hatari, yani anawasha moto vibaya sana.
Ndugu zangu, uwezo wa kujenga hoja ninao, lakini sasa hivi tu si kujenga hoja, najua miradi inakopikwa, niko nyumbani. Tunahitaji mji wa Bunda uendane na hadhi ya mji kweli kweli. Sasa kama kipindi kile nilikuwa nashirikiana na kakaangu Getere hapo, barabara ya Bunda Nyamsa Kisorya inajengwa. Sasa wameniweka dada yao, bonge la dada katikati. Kushoto kuna Kangi Lugola, kulia kuna Boni Getere wa Bunda vijijini. Na niwahakikishie maendeleo yatapatikana kweli kweli.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika uzinduzi huo ambaye pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Geita Vijijini, Joseph Msukuma, amesema kuwa Esther Bulaya ni miongoni mwa watu makini katika kuchangia hoja zenye kuleta maendeleo bungeni. Hivyo amewaomba wananchi hao kumchagua kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Bunda.
Kwa safu mliopangiwa Wanabunda, kuna Kangi Lugola, kuna Getere, kuna Bulaya. Tunafahamiana mle bungeni na nyinyi wote mnafahamu. Akisimama Getere akizungumza, amesimama mbunge, au sio? Akija mzee bomba si bomba, chuma na chenyewe, au sio? Akiingia Bulaya, mimi Msukuma namfahamu Bulaya toka nikiwa CCM 2015 nimemkuta bungeni. Na ninataka niwaambie sisi wana CCM, ukiona mambo mengi tulikuwa tukipanchi mle tukifanikiwa, silaha za CCM ndo hizi. Huyu dada ana roho ya CCM. Hata kwenda huko alikoenda ni kwa sababu ya majungu yetu. Sasa Chama cha Mapinduzi kimekaa kikakubaliana, na mimi mwenyewe nikiwa mneki, tukasema Bunda anayetosha kwa sasa ni Esther Bulaya.
Wakizungumza mara baada ya uzinduzi huo, baadhi ya wananchi wameshukuru kwa ahadi zilizotolewa na mgombea huyo, huku wakisisitiza kutekelezwa kwa ahadi hizo.
Tumefarijika sana na uzinduzi wa kampeni za Mheshimiwa Esther Bulaya, ambapo kikweli ameahidi vitu vingi sana.
Ameahidi kutuletea soko jimbo la Bunda, ameahidi ujenzi wa barabara, swala la maji ambayo changamoto ya muda mrefu anataka kutatua. Kwa maana hiyo sisi wana Bunda tunafarijika sana kwa ahadi alizoziahidi siku ya leo, na tuna imani kubwa na Esther Bulaya kwa maana kwamba uwezo wake unadhihirika wazi kwamba yupo kwa ajili ya kutetea wananchi, hususan watu wa jimbo la Bunda. Tunamshukuru sana na tunamwahidi tutampa kura za ndio, na mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu tutaahidi kwamba tunaenda kumchagua, na Oktoba sisi vijana wa Bunda tunaahidi tunatiki Oktoba.
Tunamshukuru mbunge wetu kwa ahadi alizoahidi kutekelezea wananchi, na tunaomba afanye hivyo, atetee hata sisi wamama tunaonewa katika majumba yetu, atutetee sana.
Asante sana Emmanuel Meshak kwa taarifa hiyo. Aliyekuwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto amezindua rasmi kampeni akitetea nafasi ya udiwani kwenye kata ya Vingunguti baada ya kuteuliwa na chama chake cha Mapinduzi CCM kukiwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo wa kampeni uliofanyika kwenye kata hiyo, mgombea wa udiwani kata ya Vingunguti Omar Kumbilamoto amesema alipoaminiwa na chama chake kwa msimu uliopita alifanikiwa kusimamia na kuhamasisha ujenzi wa machinjio ya kisasa ya Vingunguti unakamilika pamoja na uwepo wa mabucha ya kisasa. Aidha amesema alihakikisha Vingunguti inakuwa na soko la kimataifa la nyama choma pamoja na kuwezesha vijana wa bodaboda na mmalishe kupata mikopo. Hivyo amesema endapo wananchi watampa ridhaa ya udiwani kwa mara nyingine, atahakikisha anaimarisha miundombinu, shule na huduma za afya ili kuchochea maendeleo.
Unaosema maendeleo tunaona mikono juu. Jamani, mmeona hali hiyo eh? Vipi huyu mama wa Ubwabwa niletee turubai la msiba wapi na wapi? Jamani, mmefahamu? Sasa mimi niwaombe wale watu ambao wapo Chauma, kabla hamjawaleta wageni kuja Vingunguti, waambieni yupo baharia kiumbe, ujipange kweli kweli. Lakini nyinyi mnakumbuka, na mheshimiwa mbunge kazungumza hapa, tulikuwa hatuna machinjio ya kisasa. Nyinyi mnajua leo kwa mwezi machinjio ile inaingiza milioni 200, ile pale mnaoiona.
Kwa upande wake, mgombea ubunge jimbo la Segerea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bonnah Kamoli aliposhiriki uzinduzi huo wa kampeni amesema amekusudia kuendelea kuwasemea wananchi wake bungeni ili serikali iwaletee maendeleo pamoja na kuwapatia mikopo, huku akiwataka wananchi kutosikiliza uzushi.
Kuboresha barabara zetu za mitaani. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wananchi, niwaombe ndugu zangu wapenda maendeleo, mkakichague Chama cha Mapinduzi ili tuweze kumalizia kazi tuliyoianza. Mimi siku zote nikisimama jukwaani sipendi kuongelea mambo ya propaganda. Kuna mambo mengi yanaongelewa kwamba mimi siongei bungeni, lakini wananchi wengi sasa hivi wana simu, wakiingia kwenye simu wakiandika Bonnah wataona mambo ambayo nilikuwa naongea. Wananchi wengi wa kata yetu ya Vingunguti wamepata mikopo tukishirikiana na Mheshimiwa Diwani, bilioni 1.7 iko hapa Vingunguti.
Huko mkoani Geita, wananchi wa Chato Kaskazini wamejitokeza kwa wingi kushuhudia uzinduzi wa kampeni za mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi Mwalimu Cornel Magembe. Katika hotuba yake, Magembe amewaahidi wananchi kushughulikia changamoto zinazowakabili huku akisisitiza dhamira yake ya kupandisha hadhi ya Chato kutoka eneo la vijijini kuwa mamlaka ya mji. Taarifa ni Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Kwa sauti ya kujiamini amewataka wananchi kumpa ridhaa ya kuwa mwakilishi wao bungeni, akiahidi kutokuwa miongoni mwa wabunge wanaolala bungeni bali kusimamia kidete kuibua hoja na kutafuta majibu ya matatizo ya wananchi.
Na ninaumia sana kuendelea kuona Chato mjini hapa katikati, eti na penyewe kunaitwa kuna kijiji cha Chato, kuna kijiji cha Msirare, kuna kijiji kinafanya nini hapa. Mji wetu ulivyokuwa umeshatoka kuwa na hadhi ya kuitwa kijiji.
Hapa panahitaji kuitwa mamlaka ya mji, na tukishapata mamlaka ya mji katika eneo hili la Chato, maana yake hata bajeti ile ruzuku ya serikali inayoletwa katika wilaya yetu, tayari mji wa Chato utaletewa ruzuku yake na fedha za kuendeleza mji huu wa Chato. Na mimi nataka niwaambie, ukishapata ruzuku inayojitegemea ya mji huu, hapo ndipo mtakapoona barabara zenu za mitaa zinajengwa vizuri.
Katika tukio hilo, mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Nicolaus Kasendamila amewataka wananchi wa Chato kuendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi, akielezea namna miradi mikubwa ya maendeleo ilivyobadilisha maisha ya Watanzania.
Mgombea wetu huyu kafanya mambo makubwa kwa awamu yake ya sita ya utawala wake ndani ya kipindi cha miaka mitano minne na ushehe. Aliyoyafanya yameelezwa. Mimi siwezi kusoma, hata nimetulia nimesinzia tu, nikikwambia kwamba kuna uwanja wa ndege hapa Chato, kuna mtu anabishi? Kazi ya Samia. Nikisema hapa kuna hospitali ya kanda ya rufaa ya Chato kubwa, nani anabishi na nani hajui hilo? Ukisema mji huu una taa nyingi sana za barabarani na barabara za lami zipo, uzioni?
Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Medard Kalemani hakusita kuwakumbusha wanachama wa chama hicho kuendeleza mshikamano wa kijamii, akisema migawanyiko isiyo na msingi inaweza kurudisha nyuma maendeleo ya eneo hilo.
Takia kila la heri, nawapongeza sana. Lakini kwa Chato tunao jukumu moja, kuimarisha upendo na mshikamano wa wanachato. Chato hatujawahi kugawanyika, kweli si kweli? Hatujawahi kugawanyika. Niwasihi tukaimarishe upendo, mshikamano na umoja wetu.
Ambacho ningeweza kutamani kama angeweza kutekelezwa ni kama waliweza kuahidi, kwa sababu sisi hapa wakazi wa Chato ni mji ambao tayari umeshapata baraka ya kuwa na kiongozi mkuu wa kitaifa.
Kwenye jukwaa letu tunakuomba weka mikono juu kama anampenda Mheshimiwa Magembe, weka mikono juu wote. Eh bwana, tunafurahia mziki.
Shangwe na vifijo vilitawala wakati wa uzinduzi huo, ambapo wasanii wa muziki wa kizazi kipya Chege na Madii walipanda jukwaani na kuwaburudisha mamia ya wananchi waliohudhuria.
Peperusha bendera, peperusha, peperusha kofia, peperusha. CCM number one, CCM, CCM number one, CCM, CCM number one, CCM.
Kwa kauli mbiu yake ya kazi na matokeo, Magembe anajitambulisha kwa wananchi wa Chato Kaskazini kama kiongozi anayejali uwajibikaji na matokeo chanya kwa wananchi.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Watanzania wameshauriwa kuzingatia taratibu za mikopo zinazotolewa na serikali pamoja na taasisi za fedha kuhakikisha wanazitumia kwa malengo yaliyokusudiwa na kurejesha kwa wakati ili kuendeleza mzunguko wa huduma hiyo. Taarifa yake Recho Chache inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Ushauri huo umetolewa na mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo wakati wa hafla ugawaji wa mikopo ya pikipiki kwa baadhi ya wateja wa benki ya CRDB iliyofanyika katika eneo la Lumumba jijini Dar es Salaam.
Ombi langu kwenu na vikundi vingine, fedha hizi zina utaratibu wa namna ya kupata. Ni vizuri tukazingatia taratibu za mikopo hii ya halmashauri kwa kushirikiana na taasisi za kibenki. Watu wengi tunapenda kupewa mikopo bila kuzingatia taratibu. Yaani nataka tu nikiingia nikijaza, kesho niende nikapewe fedha. Niwasihi ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, wa kiume na wa kike ambao ni vijana, watu wenye ulemavu, mikopo hii ina utaratibu wake.
Katika hafla hiyo, jumla ya pikipiki 11 zimekabidhiwa kwa wanufaika, ambapo baadhi yao akiwemo Adam Edward na Ezekiel Anwari wameeleza matumaini yao ya kuimarisha maisha kupitia mikopo hiyo.
Nafurahi kwa kunufaika na mkopo huu wa 10%. Kwa kweli nashukuru sana, na ninaomba serikali isiishie hapa, iendelee kufanya hivi siku zijazo hata. Kwa hiyo kwa hili lililotokea nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Nashukuru nimekuwa mmojawapo wa wanufaika wa mikopo ya 10%. Nashukuru sana serikali ya Tanzania pamoja na rais wetu Mama Samia kwa hicho alichokifanya kutufanikisha kupata mkopo wetu wa 10%. Lakini nafurahi sana na kuwasihi vijana wenzetu kwamba huu mkopo Unatolewa. Kwa hiyo cha msingi tu ni kufuata utaratibu kila utakachoambiwa ili kuweza kunufaika na mkopo huu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Foundation Tuliesta Mwambapa amesema mpango huo ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kukuza uchumi wa wananchi.
Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakabidhi pikipiki 11 kwa vikundi viwili ambavyo ni Titanic Bodaboda The Posh na Bodaboda Kisco zenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 44. Pikipiki hizi zina bima kubwa na zimefungwa vifaa vya kufuatilia, yani zile trackers, ambavyo vinatuwezesha kujua mahali popote pale ambapo pikipiki hizi zinaenda kutumika. Sasa nikiwa kama kiongozi kwenye taifa hili na mbele ya viongozi wengine, nina ujumbe mdogo kwa vijana ambao wananufaika na pikipiki hizi. Mbali ya kwamba tunafundisha elimu ya fedha, lakini usalama wenu na usalama wa wale ambao mnaenda kuzitumia kwa ajili ya biashara ni muhimu sana. Najua wanasema ujana ni maji ya moto, lakini tunataka na nyinyi ndio muwe wazee wa kesho kama sisi. Kwa tunaomba mkazitunze, mkaendeshe kwa ufanisi, mkawe tofauti na wengine ili muweze kukuza biashara zaidi.
Kupitia mikopo hiyo, wadau wamesisitiza kuwa nidhamu ya kifedha ni muhimu kwa kila mnufaika ili kuhakikisha malengo ya miradi yanatimia na benki inapanua zaidi wigo wa kuwafikia Watanzania wengi wanaohitaji mtaji wa maendeleo.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.